Huwa gani mpenzi mwanamichezo, asiwe mpenzi wa klabu ya Young Africa. Leo tupo hapa tunapeana taarifa na madini mbalimbali ya usajili kuhusiana na klabu ya kupendwa Young Africa. Lakini kama ndo mara ya kwanza basi unajiunga na channel hii, usisahau kusubscribe. Hii ni The Sport, tunakwenda moja kwa moja kwenye kile ambacho tunabidi kukizungumza. Baada ya Stephane Aziz Ki kuondoka, wengi walitumaini na waliamini kwamba Clatous Chota Chama atakuwa ndo mrithi wake ambaye atakuwa anachukua namba ya Stephane Aziz Ki. Lakini hili swala si kweli, kwa sababu viongozi wa klabu ya Young Africans wapo na plani nyingine. Wanamheshimu Clatous Chota Chama, lakini huenda msimu huu ukawa ni msimu wa mwisho kwa Clatous Chota Chama katika viunga vya Young Africans. Lakini kuna kikao cha mwisho cha bodi ambacho kinaenda kufanyika. Hiki kikao kinakwenda kuamua kama Clatous Chota Chama anakwenda kubaki katika timu, basi itabidi abaki kupambania namba, sio kama alivyokuwa amehakikishiwa Stephane Aziz Ki kuwa katika kikosi cha kwanza. Lakini Young Africans wamefanya mazungumzo na wazazi wa Faisal Salum Abdallah, lakini pia wamefanya na mchezaji muhusika kuona kama kuna uwezekano wa Faisal Salum kujiunga na klabu ya Young Africans. Lakini mazungumzo haya yamegonga mwamba kwa sababu Faisal Salum Abdallah anaona sasa hizi ndo wakati wa kuondoka hapa Tanzania, kwa sababu Simba Sport nao wametoa ofa, lakini Young Africans ofa yao ni kubwa kuzidi ile ya Simba, lakini Simba wao wanatumia ile advantage ya kwamba Faisal atakuwa na mgogoro na Young Africans, kwa hiyo wameweka ofa ambayo si kubwa sana, lakini inawezekana akawa ni mchezaji wa kulipwa Mtanzania ambaye atapokea fedha nyingi. Lakini Faisal Salum anajiandaa na kujiunga na Kaizer Chiefs kama mambo hayatabadilika mwisho wa msimu. Sasa target kubwa ya Young African katika usajili unaofuatia katika namba ya Stephane Aziz Ki ni nani? Utakuwa umekwisha mfahamu na umekwisha msikia kwa wengi, lakini ni kiungo ambaye amewahi kuipiga katika timu ya Kaizer Chiefs na huyu anaitwa Omar Amul. Omar Amul amekuwa ni mchezaji wa kutumainiwa wa klabu ya Kaizer Chiefs kwa misimu miwili nyuma, lakini aliondoka na kwenda kukipiga kule Uarabuni. Sasa kule mambo hayajaenda sawa, lakini ni mchezaji huru kwa sasa. Kwa hiyo Young Africans wanaangalia uwezekano wa kumpata kijana huyu mwenye umri wa miaka 27 ambaye anacheza kwa kasi, na Young Africans wanaona ni vema kumchukua huyu, na kama watabaki na Clatous Chota Chama basi wanaweza kusaidiana. Lakini kwa upande mwingine, kwa swala hili la usajili Young Africans, kuna ofa ambazo zimekuja kwa Clement Mzize. Sasa mchezaji huyu ambaye unamuona hapa kwenye picha, mchezaji wa Kaizer Chiefs, huyu ndo anakuja kuchukua nafasi ya Clement Mzize ambaye anajiunga, huenda akaenda Wydad Casablanca au Zamalek, kwa sababu mchuano umekuwa mkubwa na Young Africans wameletewa ofa nono. Sasa wametega sindano ya mwisho, wanataka kuona nani ataongoza dau. Basi Clement Mzize anakwenda kuondoka katika klabu ya Young Africans. Kwa msimu huu Young Africans wameamua kufanya biashara kweli kweli, na kijana huyu kutoka timu ya Kaizer Chiefs mwenye miaka 22 huenda akajiunga na our Young Africans ili kuongeza nguvu kwa upande wa ushambuliaji. Na Engineer El Said amesema na ameweka wazi kwa msimu unaokuja wapo tayari kupambana kimataifa. Ndio maana wameuza wachezaji hawa ili waweze kuboresha kikosi chao na kuweka balance ya kutosha. Msimu huu Young Africans hawakuwa na balance kwenye kikosi chao, licha ya kuwa na masuperstar wengi wameshindwa ku maintain na kupambana. Kwa hiyo saizi wanataka wachezaji wapambanaji ambao wanaweza kuwafikisha mbali zaidi kwa msimu unaofuatia. Hii ni The Sport. Usahau kusubscribe na kutuambia wewe ni shabiki wa Yanga kutokea maeneo gani au ni shabiki wa Simba kutokea maeneo gani. Asante, tutakutana wakati mwingine.